Kichwa cha mwanamke ni mme, na kichwa cha mme ni Kristo, na kichwa cha Kristo ni Mungu Baba. Ni sawa? Kwa hiyo akasema mwanamke, stiri kichwa chako. Hakumaanisha kwamba uende kanisani umevaa kofia. Alikuwa anamaanisha, nikusaidie, alikuwa anamaanisha mwanamke msitiri mme wako. Sio unaenda sasa, yani mme wangu huyu mwanaume huyu, bora hata ningechukua suruali hapo juu ya mti ingefanya kazi. Mme wangu amenipiga, mme wangu amefanya hivi, mme wangu amefanya. Anasema ni kwa sababu hiyo ndio maana wanawake wengine malaika hawawasaidii, kwa sababu haujamstiri mmeo. Soma Biblia yako katika context. Fahari ya mwanamke nywele. Kwa ndo maana hata saa ingine zikiwa zimegoma goma tunaongezea, au sio jamani? Haleluya. Yaani Mungu amewapa nywele, wewe unawafungisha kitambaa. Mtu anafunga likitambaa nyumbani, anafunga likitambaa barabarani, anafunga likitambaa kanisani, anafunga likitambaa. Kwa hiyo alipewa nywele za nini?